Shalom watu wa Mungu, karibuni tena siku nyingine, tunawapenda. Kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho yakufikie kwa urahisi. Lakini pia usiogope, karibu wa comments, like, lakini pia kama una swali usiogope kuuliza, tutakujibu. Karibu sana, tunakupenda. Health life to you. Karibu tujifunze kuibiwa kwa haki yako. Kuibiwa kwa haki yako. Kuibiwa kwa haki ya mtu katika maisha yake inaweza ikawa na sababu mbalimbali ambazo zinamfanya yeye aweze kuibiwa kwa haki yake. Cha kwanza kabisa, haki yake kiroho na kimwili. Kwa hiyo kuna wengine wanaweza kawa hawajui, asilimia kubwa sana watu wanaweza kuwa hawajui kama wameibiwa hatima zao, lakini asilimia kubwa sana inafanyika rohoni. Sababu za kiroho zinazoweza kupelekea mtu apite kwenye mapito fulani kimaisha. Mapito fulani kimaisha yanaweza kawa ni chanzo na sababu ambayo inampelekea mtu kuweza kuibiwa haki yake katika maisha yake. Jambo la kwanza ni kifungo. Nafsi ya mtu ikifungwa kiroho, mwili nao ukifungwa pia kwa namna ambavyo yeye anakuwa hajui, mtu huyo anaweza akaishi kiwango cha maisha fulani ya chini kabisa ambacho kinaamuliwa na nguvu ya adui na nguvu ya mwovu. Tusome Zaburi 142 mstari wa 7, anasema, itoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo adui anatafuta kuweza kumwangusha mtu fulani katika maisha yake kwa kumuibia kitu ambacho anaona kabisa hiki kitamsaidia katika maisha yake. Adui anajua kabisa mtu fulani ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka fulani, na anajua kabisa huyu atafika mbali sana kwenye maisha yake. Kwa hiyo adui anachokifanya ni kuweza kukuharibia hiyo hatma, anakuharibia hiyo nyota yako, anakuharibia kule kukubalika kwako katika maisha yako. Utakuta labda pengine kama vijana ambao wapo tayari kuolewa au kuoa, ukifika huo umri wanateseka sana kwa habari ya kupata wenza wao. Lakini pia hata kama wakibahatika kukutana na hao wenza wao kwenye maisha yao, wanakuwa hawana amani kuishi maisha hayo. Mwisho wa siku wanakuwa ni watu ambao wanateseka tu. Lakini pia hata kwenye uchumi, unatafuta kwa namna moja au nyingine uweze kujikwamua kiuchumi, lakini unashindwa. Lakini pia kwenye masomo, elimu, labda pengine hata kwenye ukoo wote hamna mtu ambaye amesoma. Na hata kila namna ambavyo unatafuta namna ya kuweza kuwa mtu mkuu kwa habari ya elimu, unajikuta hausongi mbele. Labda kunakuwa na vipingamizi, labda pengine ni magonjwa ambayo yanakufanya muda wote uumwe na usiendelee na masomo. Kila mwaka unavyopanda kiwango kingine cha elimu kwa daraja, unaumwa, mara tatizo, mara shida mbalimbali ambazo zinakuja mbele yako na zinakufanya usiweze kuendelea mbele kimasomo. Lakini pia shida nyingine ni shida za kiroho, kuteswa sana na mapepo na mambo mengine ambayo yanakuwa ni shida sana, ndoto ambazo zinakuwa ni kipingamizi na unaona kabisa unaota wewe mwenyewe unajiona unaota kawaida, unaota umelala kaburini, unaota simu yako labda imepotea, au unaota mkoba wako umepotea, au nguo yako imepotea, au unaota umeshika kinyesi, au unaota ndoto ambazo unaona kabisa ni kikwazo, yani unaona kabisa hii ndoto haina nia nzuri katika maisha yangu. Kwa hiyo na jinsi ambavyo wewe unajihisi ndivyo ilivyo hata katika maisha yako. Kwa hiyo ukiona namna hiyo, ukiona hali ya namna hiyo, hauna muda wa kusubiri tena. Ni wewe kumwomba Mungu ili aweze kukusaidia. Watu wengi sana wapo kwenye vifungo. Dalili ya vifungo ni kwamba ndoto mbaya, unaota ndoto mbaya. Ni mimi Getrude Komba, karibuni tena, tunawapenda. Kama una swali, una likes na comment, karibu sana. Mungu akubariki, usiogope. Health life to you.